Wasanii ambao walikuwa wako naye karibu mno ndio mimi, ndio Jmo, ndio Juma Nature. So ilikuwa ni rahisi kumconvince Majani, kumwambia bwana, hawa watu hebu wasikilize. Na Majani unajua na huwa na zile kwamba hebu tupe kidogo. Kwa kaanza kupiga magitaa na wanaimba wanafanya nini nini. Ikawa ndio nitoke yao, nitoke vipi yao. Na kiukweli baada ya pale ilikuwa ni safari, kwa sababu walikuja na kitu kipya kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo ndio kama unasikia kazi yake Mola imetengenezwa Bongo Records. Wameshiriki na baadhi ya kama ngoma kama ile kuna gitaa mule ndani. Wamepiga Nikupe, wamepiga magitaa mule ndani. Kwa hiyo ilileta kitu ambacho tulikuwa tunatamani muziki real ule ambao wa kupigwa vyombo live, wenyewe walisaidia hicho kitu kuwezekana. Mimi nimeimba nao wimbo unaitwa Story, ambao ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana na Bongo wengi wanaifagilia. Mandojo amepiga gitaa kwenye ile ngoma, na unakuta anavyosema, jana nilikuwa nahojiwa sehemu nikamwambia Mandojo alikuwa ni chizi muziki, mkikutana lazima muimbe. Mimi nimekaa nao tu koko, tunakula zetu good times, nikaanza kuwasimulia bwana, mnakumbuka mimi nilienda Mwanza, sasa wakati narudi kufika sehemu fulani bwana ikatokea mzinga, ikawaje? Nimeendelea kuwasimulia mpaka ile ajali, mpaka napelekwa Tumbi, mpaka sijui na nini nini. Pale pale Mandojo akaanza kuimba ni story ambayo Soge anatusimulia. Wakaimba kaimba, nikamwambia kwa nini tusiende studio? Kweli tukaenda studio, mimi nikakaa kwenye mashine pale, wakawa wanapiga na gitaa. Tukarekodi. Majani anakuja nakuta ngoma imeisha. Yeye akaja tu kwa ajili ya kufanya mixing, ngoma ikatoka. So kuna njia ambazo walipita wao, walikuwa na uniqueness, yani upekee tofauti na wasanii wengine. Mimi nimeimba muziki kabla yao miaka kibao, lakini nipe gitaa leo mimi siwezi kupiga. Na bahati mbaya mara mwisho ambapo nimewapa show ilikuwa sehemu moja Mbezi Beach, ambapo ni mtaani mimi napokaa. Wakanifuata hiyo sehemu mapema wote na washikaji zao wengine wamefika pale, wakawa wamenunua nyuzi mpya kwenye gitaa la Mandojo, akazifungia pale pale. Mimi na marafiki zangu wengi ambao na chill nao ni wazee wa staff. Wale wazee wakawa na, kwa hiyo hawa ni kina nani? Naambia kina Mandojo na Domokaya. Wameimba nini? Nikawa nawaimbia ngoma mbili tatu. Ah, wale wazee bwana, tunakumbuka nyimbo zenu. Mandojo akaanza kuwaimbia wale wazee pale, aliimba zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo juzi jana mimi mtaani pia wale wazee yani wamekuwa wapole, wana kwa kijana yule aliyetuimbia pande ameuawa, umenielewa sijui. So walikuwa na kitu fulani cha ziada. Hata wale wazee walikuwa wana enjoy kwa sababu wanaimbiwa na mtu ambaye pia anapiga gitaa pale. Wale wazee wamekuzwa na muziki wa design hiyo. Kwa hiyo upekee wao kiukweli kabisa watu wataendelea kuukumbuka. Na binafsi namuonea huruma sana Domokaya, maana nimezungumza naye sana hadi leo ananiambia au tufanye Soggy na Domokaya, mimi nikawa nacheka. Ile Mandojo na Domokaya itamtesa sana kwa muda mrefu.